Kuna vitu tu huwa vinatokea. Unajua kila kitu kinakuwa kina sababu eh. Niliokoka kwa sababu mtoto wangu alitaka kufa. So hicho ndo kilisababisha niokoke kwa ajili ya kumuokoa mtoto. So asante. Mtoto wangu baada ya kukaa sawa, yani baada ya kuwa naenda kanisani, alafu mtoto wangu ana recover, anakaa sawa, anakaa sawa. Nikaona okay, kumbe huku kanisani ndo kunakosababisha mtoto wangu anakaa sawa. Hakuna cha hospitali, hakuna cha mganga wa kienyeji. Hebu nipambane hapa kanisani ili nione. Ni kweli nimepambana kanisani, mtoto wangu nimemposti juzi, si mmemwona? Yuko sawa.
Vitabu vya dini vingi vya Kiislamu na Kikristo vinakataza zinaa. Tutarajie kumuona lini Tausi anaingia katika ndoa? Na sasa hivi unatuambia kwamba tayari umeokoka.
Ndoa ni kibali. Ndoa ni kibali. Yaani kwa kifupi kibali ndo huwa kwenye kila kitu.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Tuko na dada yetu Tausi, msanii wa maigizo. Tausi, habari?
Salama.
Mzima?
Mzima sana.
Tunakuona leo wewe ni moja ya watu ambao wamefika hapa katika uzinduzi wa video ya kijana wetu mpya kabisa katika muziki wa gospel. Nini neno lako?
Napenda, unajua tunapojitolea watu kumtumikia Mungu, aidha kwa njia ya kuimba ama kuhubiri wakati bado tukiwa vijana, inakuwa ni nzuri zaidi, kwa sababu sisi vijana tuna ushawishi mkubwa kwa taifa. Watu wengi wanajua ukiwa kijana unatakiwa ufanye vitu vingi vya ovyo, kuvuta bangi, kufanya nini nini nini, lakini kumbe unaweza kuwa ni kijana ambaye unaweza kumtumikia Mungu, na ni vizuri umtumikie ukiwa bado kijana, dhambi zinakuwa sio nyingi sana. Kwa hiyo nime join kwa sababu ninapenda ni nyimbo za Injili, na kijana anaimba vizuri, anajitahidi kusema ukweli. Mungu ampe kibali ili afike pale ambapo anakusudia, kwa sababu kila mtu anachoanza kukifanya anategemea kifike mbali. Ndio maana anafanya juhudi, ana invest kuimba kwa vizuri studio, anatafuta studio nzuri, anatafuta kamera nzuri kwa ajili ya video, location nini, hiyo yote ni kutarget ili watu waweze kumpokea vizuri. So tunamwombea Mungu ampe kibali ili asogee, kwa sababu video ni nzuri na nyimbo ni nzuri. So niseme tu kwamba Mungu ni mwaminifu. Yes.
Sasa kuna mtu mwingine atakuwa anajiuliza maswali mengi, Tausi yeye amehusika vipi hapa leo tunamuona, wewe umesimama kama nani?
Okay. Mimi na mwenye studio, sisi ni marafiki wa muda mrefu. Kama sikosei, nilishafanya video yake wakati nilikuwa na ujauzito wa pili kama miezi mitatu minne hivi. So tulikuwa ni marafiki, na kwa sababu wote tunamtumia, baada ya kuwa mimi nimeamua kuokoka sasa, yeye ndo akawa role model wangu. So nilivyosikia na msanii wake ambaye anataka aimbe nyimbo za Injili, nikaona sio kitu kibaya, kwa sababu na mimi niko huo upande, nije nimsupport, kwa sababu sisi ni watu wa Mungu, tunasapotiana. Tofauti na ningekuwa tu siko sielewi chochote kuhusu huku kwa Yesu, ningesema labda nimekuja kama shabiki, lakini nimekuja kama ni mtu ambaye na mimi ni mtumishi mwenzao, so nimekuja kusapoti ambacho wanakifanya. Yes.
Umesema sasa hivi uko kwenye uokovu na tumeweza kuokoka. Tutarajie kumuona naye Tausi pia akiingia katika tasnia ya uimbaji sasa, baada ya kukuona katika harakati za uigizaji ulifanya umeupiga mwingi sana. Tutarajie tukuona huko upande wa pili?
Kila kitu ni kibali, Mungu ni mwaminifu, kwa sababu kuokoka haimaanishi sitaigiza, nitaigiza kwa sababu filamu ni maisha ya script, ni maisha ya watu, ni ujumbe ambao unaufikisha kwa mtu ili aache hiyo tabia au apende hiyo tabia kutumia maudhui ya wewe tabia yako kuigiza. Lakini pia kuimba ni kibali, kwa sababu kuimba ni kumtumikia Mungu, hasa nyimbo za Injili. So utakapowiwa au Roho Mtakatifu akikushuhudia unatakiwa kuimba, unaimba. Lakini pia sio lazima wote tuimbe. Tunaweza kuwa tuna support ambao wanaimba, kwa sababu sisi tayari tumeshakuwa na majina kulingana na tulivyofanya hapo nyuma. Yes.
Wakati mwanzo tunazungumza uliniambia kwamba vijana wanapitia mambo mengi sana, na ukasema wengine wanapitia kwenye masuala ya bangi, wengine wanapitia kwenye masuala ya udangaji na vitu kama hizo. Nini ambacho unakikumbuka kabla ya uokovu ulishawahi kupita katika hayo maisha?
Sijapita sana, lakini nilikuwa ni mtu ambaye mimi napenda mziki, yani napenda mziki, uwe mziki wa dunia, uwe mziki wa Injili, mimi ninapenda mziki. Na ndio maana hata baada ya kuokoka ninaimba kwaya kanisani kwangu kwa sababu napenda mziki, ni kitu ambacho nakifeel. So nilikuwa tu ni mtu wa kushinda klabu kulingana napenda mziki na kunywa mapombe hivyo, lakini kuna vitu ambavyo unaweza ukavichange. Kama ni mziki, unasikiliza mziki wa kumsifu Mungu ambao ni mziki wetu wa Injili, lakini pia unaweza ukasikiliza mziki. Hatumaanishi hatusikilizi miziki ya kina Diamond, no, kwa sababu na wao kuna ujumbe wao wanautoa kupitia nyimbo. Sio dhambi kusikiliza, lakini tuna support kulingana na mtu ambacho anakifikisha, kibali ambacho amekipewa kwamba akifikishe kwa design ipi. Anaweza kaimba nyimbo Diamond ikawa inafananisha kwamba inakataza watu wasipate labda magonjwa, aidha kuna kama hivi labda tetemeko nini whatever, wanaimbaga nyimbo wasanii ehe. Lakini na sisi tunaimba kwa upande wetu kwamba waendelee kujua kwamba Yesu yupo na anafanya vitu ambavyo viko hai vinaonekana. Lakini pia tunaendelea kuwafahamisha watu au kuwashawishi ili wajue kwamba hata ukiwa kijana ni lazima unaweza kuokoka. Unajua tumezoea zamani, tunajua mtu anayeokoka ni mtu ambaye umri umeenda, maisha ameshamshinda, anaokoka akiwa anaumwa, kwamba ndo anaona ili suluhisho kwamba niokoke ili nimkimbilie Yesu. Lakini kumbe unaweza kuokoka wakati ukiwa una afya yako na ukafanya kazi ya Mungu kiurahisi zaidi. So tuendelee kusikiliza, tusupport jamani, hata wanamuziki wa Injili, as long as anaimba vizuri, una support ili na yeye kipaji chake kisogee kifike mbele.
Umeniambia kabla ya uokovu ulishakuwa ni mtu wa clubs, mtu wa pombe. Nafahamu kwamba kama ulikuwa na marafiki na wao walikuwa wanapenda sana masuala ya club na wao bado hawajaokoka. Je, tumewablock hivi sasa, tuko nao tena kwenye urafiki ama urafiki tutaendelea nao?
Kuokoka ni kama niseme mtu akiwa na hela au akiwa maskini sana au ukipata ugonjwa mkubwa sana, kuna watu watakuja hospitali kwa wiki mbili, wiki tatu, at then familia yako na ndugu zako ndo watakuwa wana deal na wewe. So marafiki zangu wale ambao nilikuwa nao mwanzo walikuwa hawaamini kama tayari nimeokoka. So tulikuwa tuko karibu, lakini wanaona kuna vitu ambavyo tayari nimecancel. Unajua kila kitu kina sababu, umeelewa? Maisha ni yako wewe na familia yako, lakini kama hauna hela wewe, mimi siwezi kujua vile una feel vile hauna hela, ni wewe ndo una feel, si ndivyo? Ndo ilivyo sasa. Ina maana mpaka nikaamua kubadilika, kuna kitu kilinisababisha, yani kuna kitu kilinikuta, alafu nikaona rafiki, mama, dada, mtoto, hakuna mtu anaweza kunisaidia, solution ni kuokoka ili Yesu anisaidie. So unabaka pale kwamba mimi ninavyozidi kuokoka, ninavyozidi kuomba leo, nikienda kanisani kesho, kesho kutwa, kuna vitu vinanifungua. Lakini sasa nisipoenda leo nikaenda club, ina maana nimerudi tena nilikokuwa nipo. So hatujagombana, ila wao bado wamebaki na msimamo wao na mimi niko kwenye msimamo wangu kwamba nimeokoka kwa sababu kuna manufaa nayapata kulingana na wokovu wangu.
Nini kimesababisha Tausi kuingia kwenye uokovu? Ni shemeji ambaye tunaye hivi sasa ama alitazama kwa jicho lingine akaona mbona huku napoenda sipo, ngoja nirudi kwa Mwenyezi Mungu?
No, kuna vitu tu huwa vinatokea. Unajua kila kitu kinakuwa kina sababu. Niliokoka kwa sababu mtoto wangu alitaka kufa. So hicho ndo kilisababisha niokoke kwa ajili ya kumuokoa mtoto. So asante. Mtoto wangu baada ya kukaa sawa, yani baada ya kuwa naenda kanisani, alafu mtoto wangu ana recover, anakaa sawa, anakaa sawa. Nikaona okay, kumbe huku kanisani ndo kunakosababisha mtoto wangu anakaa sawa. Hakuna cha hospitali, hakuna cha mganga wa kienyeji. Hebu nipambane hapa kanisani ili nione. Ni kweli nimepambana kanisani, mtoto wangu nimemposti juzi, si mmemwona? Yuko sawa.
Baadhi ya watu wanaamini kwamba wasanii wanapenda sana kutumia ndulele. Kwenye maisha yako ulishawahi hata siku moja kwenda kwa mganga wa kienyeji kabla ya kuingia kwenye uokovu?
Kiuhalisia hata wewe hujawahi, sio kwamba hujawahi kwenda kwa mganga. Kiuhalisia hakuna mtu ambaye anapata changamoto asiende kwa mganga. Yaani kimbilio la kwanza waga ni kwa mganga. Ikishindikana mganga huyu unaenda kwa mganga huyu. Ikishindikana mganga huyu unaenda kwa mganga huyu. Hivyo iko. Na hata kanisani kuna watu wanahama makanisa. Anaenda leo kanisa hili, anaona huyu mbona kashuhudia kafanikiwa. Yeye anataka naye afanikiwe kesho. Anahama anaenda kanisa jingine. Hiyo pia ipo. So Yesu ni mmoja, inategemea wewe umempokea vipi, kwa sababu sio mchungaji atakayesababisha wewe ndio upate hiyo miujiza. Ni wewe umempokeaje Yesu, unasali vipi na huo wokovu wako unautreat vipi ili ufaidike na kile ambacho umekifuata. So maisha kwenda kwa waganga tumefanya sana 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 sana.
Lakini tumeona mwisho wa siku hamna faida, ndio maana nikaona nitulie. Pengine angeponea kwa mganga ningekuwa sijaokoka. Lakini kwa sababu aliponea kanisani na uchungu wa mama anaujua mzazi. So nikaona kwa nini nimpoteze mtoto wangu kwa sababu ya ambazo hazina msingi. Actually kuokoka sio ushamba, kwa sababu unaweza ukavaa, sio lazima uvae manguo marefu, sio lazima ufanye nini. Watu wanaokoka na wanavaa nguo zao mradi uko umejistiri, si ndio? Ehe, so kuokoka sio ushamba, unaenda kanisani lakini kuna mambo mengine yanaendelea.
Vitabu vya dini vingi vya Kiislamu na Kikristo vinakataza zinaa. Tutarajie kumuona lini Tausi anaingia katika ndoa? Na sasa hivi unatuambia kwamba tayari umeokoka.
Ndoa ni kibali. Ndoa ni kibali. Yaani kwa kifupi kibali ndo huwa kwenye kila kitu, kwenye ndoa, kwenye maisha, kwenye riziki, kwenye kila kitu ni kibali. So kuwa mmoja kuongezeka wa pili ni kibali, kwa sababu ni lazima upate wa kufanana naye, wa kutoshelezana naye. So Mwenyezi Mungu akijalia nitawakaribisha kwenye ndoa yangu, pengine mwezi wa 12 au mwakani mwezi wa 4. Tuombe Mungu tu.
Inshallah. Mimi nishukuru sana.
Naomba niulize hapo, kumradhi, hapo kwenye mtoto, kwa sababu moja ya sababu ambayo umeisema ikakufanya uokoke ni mtoto kuumwa, lakini pia kupelekea mpaka kutaka kufa na vitu kama hivyo. Tatizo lilikuwa ni nini?
Ni story ndefu kidogo, kwa hiyo mimi nilikuwa najaribu kuikatisha kwa sababu ni story ndefu. Mtoto wangu alikuwa anaumwa, akawa amechange kabisa. Nimehangaika hospitali wapi wapi. Kuna rafiki yangu mmoja ndo akanipigia simu akaniambia nilikuwa naumwa masikio, nimeenda kanisani nimepona baada ya kuwekewa mafuta. Nikasema ngoja niende hapo kanisani nikaone. So nilivyoenda pale kanisani kwa Kuhani Musa akanisimamisha kwanza, kwa sababu sikuenda na mtoto, nilienda mwenyewe. Mtoto alikuwa anaumwa, nisingeweza kwenda naye hivi. Akanisimamisha kwanza, afu akaniambia wewe ndio una matatizo kwanza. Kwa hiyo nilitibiwa mimi kwanza. Ehe. Then baada ya kama miezi miwili mtoto wangu akawa analikava kidogo kidogo. Mimi tu ndo naenda kanisani, lakini ndo sasa nikanyanyuka mimi, dada na mtoto wangu kwenda kanisani. So ile ndio ilikuwa solution pekee. Baada ya kufika kanisani, kuhani akaniambia mtoto wako huyu anataka kuuliwa na anayetaka kumuua ni dada yako wa kazi. So dada wa kazi anaitwa pale, anaulizwa maswali na anakubali kwamba ni kweli mimi ni bibi kanituma ni nini nini nini. Unajua vitu vingine ni vitu vya imani sana. Na yani naweza nikaongea afu mkaona kama hamuelewi, ndio maana wanafupisha tu story. So hiyo ndio ilikuwa ni changamoto kwamba ni dada wa kazi alikuja kwa ajili ya kumuua mtoto wangu. Yes, kwa hiyo tayari alikuwa ameshaanza zile stage, ndio maana mtoto akawa anaumwa ili afe. Kwa hiyo ilitakiwa afe mwezi wa 4 mwaka jana nafikiri. Mimi kanisani nilianza kusali mwezi wa kwanza kwenye tarehe 20 hivi. Kwa hiyo mpaka mwezi wa 3 mtoto wangu akawa tayari ameshawekewa mafuta, anaombewa, akarecover.
Okay, unasema mtoto wako ilibidi afe mwezi wa 4 hapo katikati. Swali langu linakuja, uliwezaje kujua kuwa mtoto wako inabidi afe mwezi wa 4? Kwa sababu tunaamini mtu ambaye anatoa uhai si mwanadamu. Au kama unasema ilibidi afe mwezi wa 4, au ndivyo ambavyo uliambiwa kanisani?
Na ndio maana nimekuambia hivi vitu ni vitu vya imani sana. Hayo ni maelezo ya dada yeye ambaye alikuwa anakiri kwamba alikuwa anatakiwa kumuua mtoto. Hayo ni maelezo yake yeye.
Alikuwa anatoa ushuhuda.
Ehe, anaulizwa maswali then yeye anayajibu kulingana na anavyoulizwa. So hata mimi ilinipa changamoto, yani nilishtuka kwa sababu dada kazi nimekaa naye mwaka mmoja na miezi, anamtreat, anampenda, yani wanacheza. Hata wewe unaweza ukasafiri wiki, yani uko na amani kwa sababu ile moment unavyomuona dada na mtoto nyumbani. So baada ya pale nilikaa naye miezi 4 dada bila kumuondoa nyumbani. Awe ananielekeza taratibu. Unajua nilikuwa kama nimefuse, yani kama nimestuck. Yani unajua ukishakuwa huko duniani umeshazoea ndio kwenda kwa waganga, mganga anakuambia umeshafanikiwa, kashaongea na mizimu yake, hujui yeye anafanya nini pale. Umeelewa? Lakini bado ni imani za kiroho, ni mambo ya rohoni yale. Yeye ndo anajua anaongea nini na matakataka yake. So niliendelea kukaa kwanza na dada, alafu nakuwa namuuliza taratibu. Hivi dada, kweli nilichokisikia wakati unakizungumza ndivyo kilivyo ama kuna kitu kinaendelea hapa, ni sijaelewa. So Dada, kulingana vile nilikuwa ikabidi niwe nafunga sana ili nimwambie Yesu. Na mimi natamani nijue ni nini kilikuwa kinataka kuendelea au ni nini kinaendelea. Unakuta dada anaamka asubuhi anakuambia, dada leo mtoto kuna vyakula tayari alikuwa ameshamblock kwa sile. Atakwambia leo dada mpikie mtoto uji anakunywa. Naambia kwa nini? Anakwambia ah, nimemwachia leo. Yaani hivyo yani kuna vitu ninaweza nikakuelezea ukaona kama yani yeye kiukweli nilikuwa nimechanganyikiwa sana, na ndio maana hata ile story ilienea sana unajua. Ehe. Lakini nilikuwa sielezei popote kwa sababu hata mimi nilichanganyikiwa, nilikuwa sijui ni nini naweza nikaongelea kwa sababu sio situation yangu. Mimi sio mtu kwamba nilikuwa nimeokoka vitu vya rohoni naelewa. Mimi mwenyewe nilikuwa yani kila siku nakuwa namuuliza yule dada, hivi dada ni kweli nini iko hivi kweli? Yani hivyo hivyo yani.
Sasa umesema kwamba tutarajie kwamba kuna ndoa inakuja mwakani au yani mwaka huu au mwakani. Ni shemeji huyu huyu tuliyezaa naye ama kuna mwingine?
Yeah, mwezi wa Ni mnapenda umbea. Mimi nimeokoka bana, sitaki. Huyo huyo atakaye kuja ndo huyo huyo.
Kwa hiyo huyu ambaye tumezaa naye kwamba sio
Ah, mimi sijasema chochote. Mimi nimesema tu huyo huyo atakaye kuja.
atakaye kuja.
Kama ni yeye mtakaye muona, I mean, sio atakaye kuja. Huyo huyo mtakaye muona. Yes.
Basi tunashukuru sana kwa muda wako.
Asante sana.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV.